Kwa mkoa mzima tuna watu 72 ambao tulikuwa tumewaalika, na deni lote kwa ujumla ambalo tunalidai ni bilioni 3,594,000. Kwa hiyo ningependa pia nitoe wito kwa wale wote ambao walipewa barua za wito pamoja na hati ya madai, basi tunawaomba na tunawasihi waitike wito, waje kwenye ofisi zetu. Lengo letu kama nilivyosema ni kufanya mazungumzo, tuelezane changamoto anazozipitia na baadaye tuje kwenye mpango wa pamoja ambao utakuwa ni mpango wa shirikishi pande ya serikali na mwananchi ambaye ni mmiliki wa ardhi. Hii itatuepusha kwenda kwenye hatua nyingine ya kisheria ambayo sio nzuri. Lakini kama serikali tunasema kwanza lazima tusikilizane.
Tumetoa siku 14, lakini wizara imetoa room ya kujadili. Je, ndani ya siku 14 unaweza kufanya nini? Na tuna karatasi hapa kabisa, tutasainishana na kamishna. Unajicommit. Usipo meet pia, ndio maana tunakusainisha. Usipofikia hayo makubaliano tutakayowekeana hapa, baada ya siku 14 sisi tunakuwa huru kukupeleka mahakamani.
Lakini moja ya chanzo cha mapato yake serikali kwenye kutoa huduma zetu za kijamii na mambo mengine mengi na maendeleo jumla ya taifa letu ni kodi ya pango la ardhi. Sasa unakaa na kitu ukilipii kodi unategemea nini? Ni kama ukipendi. Jambo la kwanza nimewaambia utawekewa riba. Lakini la pili, ukienda kwenye sheria yetu inayotuongoza ya ardhi, kifungu cha 50 kinasema wazi, usipolipa kwa wakati tunatakiwa tukupe demand note, kwa maana notice ya malipo au madeni, sijui inaitwaje Kiswahili, hati ya madai, fungu la 50 kwenye sheria ya ardhi ya mwaka 1999 namba 4. Ndani ya siku 14 hujalipa hivyo, basi sisi tunaenda mahakamani. Tukikupeleka wewe mahakamani, sasa kule unaenda kushurutishwa. Tunajua wote adha ya mahakama. Kwanza jina lako linachafuka, la kampuni yako linachafuka, kwa sababu tutaisema hii wazi na pale itakuwa ni mahakama, hamna siri. Wale sasa wataenda kukushurutisha wewe kulipa kodi. Lakini kama una mali yako, inaweza ikafikia mahakama ikasema iuze ile mali ili kufidia deni la serikali. Sasa wote tuko tayari kweli deni kwenda mahakamani kuanza kulipwa kwa ajili ya kufidia deni la kodi ambayo unaweza ukailipa tu bila kushurutishwa. Lakini wakati mwingine inaweza ikasema inabatilisha miliki yako na serikali inachukua na inafidia deni lake. Kwa hiyo baada ya kusema hayo yote, sheria iko wazi. Wote kati yenu hapa sidhani kama kuna mtu amepewa barua ya mwaliko hajaambatanishiwa ile demand note. Wote tumeambatanishiwa, si ndio wananchi? Kwa kama tumeambatanishiwa hiyo, ingetosha tu sisi kukaa na kusubiri siku 14 na tukaenda kukutana mahakamani. Lakini kwa serikali hii sikivu imetutuma kupitia wizara, imetutuma tuje kwenu tuwasikilize, tufanye majadiliano na nyinyi, mna changamoto gani ya kushindwa kutekeleza wajibu wenu?
Sisi taasisi za dini, asili yake ukiangalia michango yetu mara nyingi ni aidha sadaka za waumini au wahisani mbalimbali. Kwa hiyo imetuchukua time sana, hata ili deni la fidia ya viwanja imekuwa ni mzigo, na hata mpaka sasa bado tunadaiwa sehemu ambayo tuliazimwa. Kwa hiyo bado tuna hiyo changamoto, na kiukweli taasisi za dini zina hiyo changamoto kwa sababu haziko kwa maana ya biashara, ziko kwa kutokana na michango hiyo tulioisema. Kwa hivyo sisi changamoto hiyo imetukabili mpaka sasa, na ndio maana malipo haya yamekuwa yakijilimbikiza.
Shireku chama kikuu ina kiwanda cha oil mill na jineri. Mara ya mwisho tumeacha kufanya kazi kwa jineri ya Mhunze mwaka 2013. Katika ushauri wa tume ya Waziri Mkuu ilionekana eneo la kiwanda ni kubwa mno pamoja na makazi. Wakashauri kuwa tukipata hela Tutenganishe kiwanda na eneo la makazi kwa sababu hela tunayolipia ni kubwa mno. Nadhani kamishna wa ardhi Shinyanga tulipeleka barua kwake, alituletea watu wa kuja kutenganisha ile, kufanya huo mchakato wa kutenganisha eneo la kiwanda na eneo la makazi. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyosababisha tushindwe kulipa deni hili ni uzalishaji. Viwanda viko write off mpaka sasa hivi, ingawa juhudi tumeshaanza sasa hivi, tumeshafufua oil mill, tunatarajia mwaka huu tutaanza uzalishaji.
Nimeshindwa kuliendeleza kutokana na hali ya eneo lenyewe jinsi lilivyo, na linaendelea kuliwa na mto. Lakini ni eneo ambalo tayari nilishalipa fidia kwa watu waliokuwepo pale. Ningeomba kama inawezekana nilirejeshe serikalini.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.